Mtazamaji wa Thamarat TV, pembeni yangu hapa ni naye mmoja wa walezi ambao wapo katika harakati za kuwalea mayatima katika maeneo haya ya Morogoro, maeneo ya Kihonda huku. Tutaweza kuzungumza naye kuweza kufahamu walau mawili matatu juu ya kile ambacho au harakati ambayo wanaifanya. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani lakini ni mkazi wa wapi?
Naitwa Mariam Bashiru au Mama Saidi, ni mkazi wa Kihonda, Morogoro.
Umepokeaje kwanza tafrija fupi au ndogo ambayo umeweza kupata kutoka kwa Dar Sauti?
Nasema Mwenyezi Mungu amzidishie Dar Sauti, Mungu ampe kila la heri kwa kweli kwa kutukumbuka sisi wajane na mayatima. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie na azidi kutukumbuka wajane na mayatima.
Wewe unaishi na mayatima?
Mimi na mayatima wawili na mwingine mjane.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa katika yaani kila siku yenu, yani siku yenu inakuwaje, harakati, yani changamoto ambazo zaidi mnakumbana nazo?
Changamoto zipo, ila kikubwa sisi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani na unapomtegemea yeye, basi inshallah kila kitu kwake kinawezekana.
Uhitajio wenu hasa huwa ni nini na huwa mnakuwa mnakikosa katika kila siku? Yaani kipi ambacho kinawapatia ugumu katika kuendesha maisha yenu ya kila siku?
Ugumu upo kwa sababu tunakaa kwenye nyumba za kupanga, saa nyingine kodi huna, basi hivyo hivyo unapambana hivyo hivyo, ni mradi tu. Lakini kikubwa kodi inatusumbua na watoto kwenda shule, ni hicho kikubwa mno.
Okay. Unawaambiaje wadau ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Thamarat TV, lakini pia wanatamani kuweza kuwasaidia nyinyi wajane, lakini pia na mayatima ambao mnakaa nao katika majumba yenu? Wito wako kwa wadau ambao wanatamani kuja kuwasaidia, kushiriki nanyi, lakini pia kuwapa faraja kwa juhudi ambazo mnazifanya.
Wito wangu kwa wadau tunasema Mwenyezi Mungu awazidishie na azidi kutukumbuka kwa kweli, kwa sababu viongozi wetu hawa wanatujali sisi wajane na mayatima. Basi Mwenyezi Mungu awazidishie tu, wazidi kutuona sisi wajane wazidi kutukumbuka.
Shukuru sana.